Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Alhamdulillah, salama. Unaendeleaje na wewe mwenyewe?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri taratibu taratibu na kasa sawa.
Umemsikia Kasim Liogope hapa na utaalamu wake.
Ya, nimemsikia coach pale akiwa anazungumza, nafikiri ameangalia vizuri mchezo, amesema yalotosha ambayo nafikiri naweza sina haja ya kuyarudia, lakini miongoni mwa hayo ni namna ambavyo timu zimekosa kuwa na uwezo mzuri wa kutulia na mpira.
Naam. Naam.
Unajua timu inapokuwa haiwezi kuwa na mpira kwa maana footwork, kwa lugha ambayo imezoeleka possession, manake ni kwamba mipango mingi inakuwa haipo. Kwa hiyo unaweza kuona mpira wanaocheza Namungo na Yanga hautofautiani sana kwa maana ya kumiliki, lakini kwa sababu wachezaji wa katikati wamekuwa na haraka sana ya kujaribu kuimarisha mipira kuipeleka mbele ili walazimishe kupata bao, lakini kwa ujumla wake timu zote zimeonekana kucheza vizuri. Yanga alikuwa na advantage kupata bao la mapema, lakini wakakosa utulivu na back line ya Yanga leo ndio kusema iko out of form, iko form kwa sababu wanaonekana kushindwa kumudu umbali kati ya mchezaji na mchezaji, tunaita defending distance. Sasa hiyo imewapa nafuu, hata yule ametulia sana, amekuwa mbunifu, ameona wachezaji wamekaa karibu, akapivot, akageuka na yule mpira, akacheza na mpira mguu wa kushoto, kitu ambacho aligundua kwamba angesogea zaidi alikuwa anakuja Kibwana Shomari. Kwa hiyo kwa ujumla wake timu inacheza vizuri. Faida waliokuwa nayo Namungo, nadhani mwalimu amekuwa mwepesi kuona kwamba mfumo aliokuja nao wa kwanza ilikuwa ni 4-2-3-1 ambao kwa tafsiri haraka ilikuwa ni 4-5-1, lakini baada ya Yanga kuonekana kama vile hawana makali sana, akahama akaja kwenye 4-2-1-3 ili kuifanya forward line iwe na nguvu, lakini afike zaidi, na ndio maana akafika. Yanga ameendelea kubaki na mchezaji ule ule au mfumo ule ule 4-3-3, kitu ambacho kinawafanya wapate shida sana eneo la pale katikati. Faisal anacheza sana chini pamoja na Tunombe kama alivyosema Liogope, lakini kwa ujumla wake kama second half watakuja baada ya kutoka kwenye vyumba vya kubadilisha nguo wakiwa wamepata maelekezo. Sasa itategemea uwezo mzuri wa kila mwalimu kwenye timu zote mbili, namna gani ya kusoma mchezo na kuuelewa, game reading and understanding. Kusoma ni kitu kingine, kuelewa ni kitu kingine, na ukatoa maelekezo ni kitu cha tatu, na wachezaji wakapokea maelekezo yale na wakafanya kazi ni kitu cha nne. Kwa hiyo naamini second half itakuwa ni mechi ya ushindani sana, au dakika za mwisho, kwa sababu kila mmoja anataka kutoka pale alipo. Yanga akishinda mechi hii anajua anaongoza ligi. Kwa hiyo nafikiri hiyo kichwani itakuwa inasaidia kuwapa wachezaji saikolojia ya nguvu zaidi, mental toughness, wapambane. Lakini Namungo hawana hali nzuri sana msimu huu, kwa wangetamani kutoka kule waliko ambapo haukuwa utamaduni wa msimu wao msimu uliopita, wasoge mbele zaidi au juu zaidi kwenye viwango vya msimamo. Lakini pia wanajiandaa kwenda Sudan kwa ajili ya mashindano ya kombe la shirikisho. Kwa jumla, kazi nzuri, niwatakie kila la heri Said Mini Mwinyi pamoja na watendaji wengine hapa studio.
Asante sana Mwalimu Kashasha, na bila shaka siku mbili tatu zijazo tutakuwa pamoja.
Inshallah tumbe wai, nafikiri mechi ijayo tutaonana.
Naam, ni Mwalimu Alex Theogenes Kashasha, mchambuzi akisapoti yale ambayo mwalimu au coach Kasim Liogope ameyazungumza kwa kipindi cha kwanza kilivyokamilika, na tunatarajia kipindi cha pili, lakini.